Okay, karibu sana katika channel ya Richstar, na kila siku nakuwa nikitoa tutorial, ushauri, mambo mbalimbali yanayohusiana na graphics design, lakini pia FL Studio na mambo mengine ya teknolojia ambayo yana trend katika ulimwengu wa sasa. Na siku ya leo na kitu kidogo ambacho ni amazing. Kuna kipindi nilitoa tutorial jinsi gani mtu unavyoweza ukaingiza kipato kupitia mtandao. Sasa leo nakuja na jinsi ya kuingiza pesa kupitia app au unaweza kupitia smartphone yako. Sasa ili uweze kufanya hizo process mpaka uweze kujiingizia kipato fulani, unachotakiwa kufanya ni kuwa na app ambayo inaitwa Kikuu. Kikuu ni app ambayo unafanya manunuzi mtandaoni, lakini pia wamekuja na njia nzuri ambayo pia kuwanufaisha wale watumiaji wa app ya Kikuu waweze kuingiza kipato kwa kuwaalika marafiki zao nao wafanye manunuzi. Wewe unafanya manunuzi, lakini pia ukiwaalika watu au ukipost zile product za hao jamaa wanaoitwa Kikuu, basi na wewe unaweza ukapata kipato fulani. Sasa unabidi uwe uhakikishe una Kikuu. Sasa kuna watu wengi ambao walikuwa wanalalamika, wanasema oh brother, una post video au una post jinsi ya kujiingizia kipato mtandaoni, wanaona ni uongo. Sasa mimi nataka nionyeshe kupitia Kikuu, labda siku ya leo nimeingiza shilingi ngapi. Nikienda kwenye GoMoney hapa, unaweza ukaona siku ya leo nimeweza kuingiza hiyo hapo shilingi 13,950 ndo kiasi nilichoingiza mpaka sasa hivi. Japokuwa ilikuwepo nyingi, lakini nikaa nimefanya manunuzi yangu. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa katika list yangu watu niliowa invite ni hawa wote, hawa nimewa invite wameweza kujoin. Na mtu mmoja ukimuinvite unaingiza shilingi 1,000 na kitu kama na 200 kwa kila mtu ambaye atakayejoin. Kwa hiyo cha msingi huyo mtu lazima ajoin. Lakini pia ukienda kwenye hii GoMoney hapa inakuonyesha kwamba ukiinvite mtu akajisajili katika hii app ya Kikuu, unapata shilingi kitu kama 1,000 na ya 1,000 na ngapi sikumbuki vizuri, lakini ni 1,000 na ya 1,200, unapata 1,200. Lakini hapo hapo huyo rafiki yako akifanya manunuzi 2% ya kile ambacho amelipia unapewa wewe. Kwa maana gani? Kwa mfano mtu katika hii app ya Kikuu amefanya manunuzi ya labda shilingi 60,000. Kwa kama amefanya manunuzi ya shilingi 60,000, tukienda kwenye calculator hapa tukifanya 60,000 tukazidisha mara 0 point kitu kama 0.002 kitu kama hiki, umeona unapata shilingi 1,200, kama sikosei itakuwa ni hivyo, kwa sababu mbili ukigawanya kwa 100 unapata hiyo. Kwa unapata 1,200. Lakini hapo hapo mtu akijisajili unapata 1,200. Kwa hiyo yule mtu anavyoendelea kufanya purchase, anavyozidi kununua vitu, na wewe unaweza ukapata. Sasa kwa mfano mtu anapata 1,200 kwa mtu ambaye anajisajili. Piga hesabu uka invite watu 90 waka join, una maana unapata laki na hiyo na 8,000 ambayo ni pesa tu ambayo unaingiza kupitia smartphone yako. Kwa hiyo sasa jinsi gani unavyoweza kunani, nimeweka linki hapo, utaifungua hiyo linki. Ukishaifungua hakikisha umeifungua kwa kutumia smartphone yako, kwa sababu hii app ipo tu kwenye smartphone, haipo kwenye kompyuta. Kwa hiyo utaifungua hiyo linki na smartphone yako. Baada hapo uta create account. Baada ya ku create account, utafungua hii app ya Kikuu na ukaendelea kufanya mambo yako. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya purchase, ni watu wanajiuliza ni jinsi gani unavyoweza ukanunua bidhaa kupitia Kikuu. Kwa mfano naenda hapo kwenye search, nikaenda nikaandika labda kadi SD card reader.
Sio USB, nataka card reader kama card reader. Yeah, kwa hiyo sasa hapo nimeweza kusearch na product ambayo naitaka. Naangalia mathalani hii, mfano hii ya kwa mfano hii. Sasa hii naweza nikaenda kwenye, naenda kwenye buy now, nasema hiyo moja, umeona, naenda confirm. Umeona. Baada ya kwenda confirm, utaenda huku kwenye check out. Yaani ukishanunua bidhaa yako juu huku kabisa kuna kidude huku, unaenda confirm hapo, unaenda juu. Ukishaenda juu hapo utaiona product yako. Hakikisha product yako umeitia tiki, usije ukatia nyingi kama hivi. Tia tiki kwenye ile product tu ambazo unataka kuzilipia. Kwa hiyo ni hiyo hapo, naenda check out. Baada ya kwenda check out naenda confirm order. Baada ya kwenda confirm order itaniambia unataka ulipie kwa aina gani, PayPal au nini. Lakini kwa mfano tuzungumzie kwa Tigo Pesa. Kuna Tigo Pesa online na Tigo Pesa ya kawaida. Tigo Pesa online manake ni yenyewe tu inafanya malipo mtandaoni. Wewe unaingiza namba yako ya simu, kiasi na namba yako ya siri, inafanya malipo yenyewe. Lakini hii ya Tigo Pesa ya chini kabisa hii ina yenyewe mpaka upige yale makodi ambayo ina consume time. Kwa baada ya hapo atakutumia message kwamba tayari ishalipiwa. Kwa hiyo baada hapo utakuwa ushafanya malipo, lakini kumbuka kushare link ile kwa marafiki zako ili uweze na wewe kupata kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo ni rahisi zaidi. So wakati mwingine tena.